Kesho ni fursa ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuja hapa, kuja kushiriki ibada ya kwanza, na ndio ibada ambayo itabeba sura ya ibada za kuaga mwili huu wa kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ibada hii itakayofanywa kwenye uwanja huu wa Uhuru itatanguliwa na ibada ya kanisani kwenye kanisa ambalo yeye miaka yote amekuwa akishiriki ibada za kila Jumapili na zote ambazo zilikuwa zinapaswa kuhudhuriwa pamoja na familia. Alafu mwili utaanza safari pale St. Peters kupitia barabara ambazo zitakuwa zimeainishwa na jeshi la polisi mpaka hapa. Kwa sisi, kwa maandalizi haya tunaamini wana Dar es Salaam kesho kutumia nafasi yao watakuja kwa wingi. Na kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa na timu yake, wakuu wa wilaya wa mikoa wilaya zote wametuhakikishia kwamba wananchi wanatamani wote waje kushiriki kuja kumwaga mpendwa wao Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Inawezekana pia wako ambao hawataweza kiafya kuja kupitia barabara zilizoainishwa, tunaweza tukawakuta hata pembeni mwa barabara wakatumia namna yote ile ya kumwaga mpendwa wetu. Lakini wakija hapa wanapata fursa kushiriki pia na sala na kuaga kwa kupata nafasi ya mmoja baada ya mwingine kupita mbele ya mwili na kuweza kuuaga. Tunataka tuhakikishie kwamba maandalizi haya maeneo yote manne kwa kweli yanaenda vizuri, na mimi pamoja na makamu wa pili wa rais toka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tuko hapa, tumeshuhudia baada ya kupata taarifa, maandalizi yanaenda vizuri, na kwa kweli kufikia saa moja moja hivi kila kitu tutakuwa tuko tayari, ili kesho tarehe 20 kuanzia saa 11 wale wanaokaa mbali kama vile Tuangoma, Mbagala na maeneo mengine wataweza kutangulia na kufika hapa. Bado mtapokelewa na mtakaribishwa vizuri kwenye maeneo yote. Kamati zetu tumezipanga vizuri, zitaonyesha maeneo yote ya kukaa na kila mmoja atapata nafasi ya kukaa. Wale wachache watakaoshindwa tutaweza kuangalia namna nzuri ya kuwasogeza kwenye ukoka huu ili waweze kutulia, ili mradi tu wanatimiza matamanio ya kumwaga kiongozi wetu. Kwa mkoa wa Dar es Salaam hatuna shida na kazi. Zoezi hili hapa Dar es Salaam tutalifanya kwa siku mbili, kesho tarehe 20 pamoja na tarehe 21 mpaka saa 12 jioni, itategemea na idadi ya watu. Lakini kesho ile tukiona idadi kubwa bado ipo, tutaendelea na usiku kadiri nafasi ya watu wanapokuja. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba siku hizi mbili ndio zitatumika kwa Dar es Salaam, na tumeweka hapa siku mbili kwa sababu idadi ya watu ni kubwa, na Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana hapa, na wananchi wameona namna ambavyo alishirikiana nao kiongozi wetu aliyotangulia mbele za haki. Kwa hiyo tumewapa fursa hiyo ili kila mmoja aweze kuja hapa. Baada ya hapo sasa, tarehe 22 asubuhi mwili utaruka kwa ndege na kwenda Dodoma, ambako pia kutakuwa na shughuli ile ya kitaifa ya kuuaga mwili, ambako pia itashirikisha na viongozi kutoka nje ya nchi yetu. Wale wote ambao wameguswa na msiba huu watakuja kwenye eneo hili. Huwa tuwaaliki, ila tumewajulisha yule anayeguswa ndo anakuja. Kwa hiyo tunategemea kuwapata viongozi, tutapatoa taarifa ni viongozi wa nchi ngapi wamethibitisha kuja kuungana na sisi. Kwa hiyo wana Dodoma watapata fursa siku tarehe 22, lakini pia na mikoa jirani itapata fursa, Singida, Manyara, Iringa, Morogoro, na wao pia watapata fursa. Kwa hiyo kwa tangazo hili wanaweza sasa kufanya maandalizi ya kuja. Nataka tuanze zoezi la kuaga mwili mapema asubuhi, na hii ratiba yetu itaanza mapema sana ili tuwape fursa wananchi watu wote kumwaga mpendo wao Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na mwili pale utatoka tarehe 23 asubuhi kuelekea Mwanza. Kwa hiyo wana Mwanza wenyewe na mikoa ya jirani, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, Shinyanga, hata Tabora, na wale walioko mkoa wa Geita lakini mwanzoni mwanzoni mwa mpakani na mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza, mwishoni mwa Simiyu, wanaweza kuja Mwanza. Wenzetu wa Kagera watakuwa kule mkoani Geita pale Chato. Yaani ni rahisi wao kuja hata na kurudi pia baada ya mazishi. Kwa hiyo tarehe 23 tutakuwa Mwanza mjini, uwanja wa Kirumba, eneo kubwa ambalo linaweza kubeba idadi kubwa ya watu, na Mwanza ina idadi kubwa sana ya watu. Kwa hiyo wana Mwanza nao na mikoa jirani watapata fursa ya kuja kumwaga mpenzi wao Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na mwili utatoka tarehe 24 asubuhi kwa ndege maalum kwenda Chato. Na kwa bahati nzuri Chato kuna uwanja wa ndege, kwa hiyo tutatua pale pale moja kwa moja tunaenda uwanjani. Tumeshaandaa eneo la kuaga ambalo pia wananchi wa mkoa wa Geita na wilaya zote za jirani za mkoa wa Kagera, Biharamulo, Ngara pamoja na Muleba, lakini hata Bukoba mjini na Karagwe wanaweza kuja pamoja na Misenyi, watapata nafasi ya kushiriki pale kuaga. Tarehe 24 ni nafasi hiyo ya kuaga, lakini tarehe 25 tutakuwa na mazoezi mawili tu. Zoezi la kwanza mapema sana saa 12 kadiri ratiba itakavyoandaliwa, kuingia kanisani, kanisa la nyumbani kwake ambako mheshimiwa anapokuwa nyumbani ndio anatumia kanisa hilo kwenda kwenye ibada mbalimbali. Baada ya ibada hiyo fupi, tutaelekea eneo la kwenda kumpumzisha. Sasa tunategemea ratiba nayo itatangazwa, mfumo mzima utakavyokuwa, lakini tunakaribisha yeyote ambaye ataguswa na anatamani kuja kumsindikiza mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele siku hiyo tarehe 25. Kwa hiyo wale majirani wa mikoa jirani wana uwezo wa kuja na kurudi, kwa sababu sasa hivi barabara zetu zote nzuri zinaweza kuwaleta na kuwarudisha mahali pao.